Kati ya DPP ambaye hujawahi kumwona hapa hata siku moja na hawa mawakili ambao wako hapa kila siku kesi ikija, nani ndio mwenye faili? Nani ndio mwenye mamlaka ya huo upelelezi wa kuamuru upelelezi nini, hiyo taarifa ya upelelezi ipatikane? It is my submission kwamba ni hawa. DPP hajawahi kuja hapa, hana case file. Wenye faili la mahakama ni hawa, wanaojua kitu gani kinaendelea ni hawa. Wanatakiwa watupe ripoti walioipata kutoka kwa wapelelezi, waiweke mahakamani, sio maneno matupu, sio maneno matupu. Kama watasema hawana, kama watasema hiyo ripoti wao hawana, iko kwa DPP, na iomba mahakama yako mheshimiwa imwite DPP ailete hiyo taarifa hapa, tusidanganyane. Wasije wakasema tu ipo kwa DPP, tunataka DPP aje ailete kama wao hawana. Mimi naamini wao wanayo, kwa sababu wao ndio wana file, wao ndio wana kesi hii siku zote, siku leo 68. Watoe taarifa, kama hawana DPP aje atuletee kitu chenye mashiko.
Sasa subiri, subiri.
Ndio, yes.
Katuga, unaweza ukajibia hiyo point kabla sijamruhusu kumalizia? Ndio ulikuwa unamaanisha hivyo kwa hicho kifungu?
Mheshimiwa, nilichokuwa namaanisha, jalada limeletwa kwa ajili ya kusomwa in complying with section 245
Kwa hiyo jalada sasa mnalo.
Ndio maana ya hichi kifungu, Mheshimiwa, na ndio hicho tulichokieleza na hata kuwa ameelewa.
Umemwelewa? Kwa hiyo jalada sasa wanalo. Kwa hiyo sasa iko hatua gani baada ya kuwa jalada mnalo?
Mheshimiwa, nimemaanisha. Mheshimiwa, naona mawakili wameondolewa lakini bado wanajisikia kusema.
Ah, tulia, endelea, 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 endelea.
Mheshimiwa, nilichomaanisha jalada baada ya kucomply na ile further investigation kwa maana kifungu cha 245 sub 5 limeletwa sasa kwenye kusomwa kwa maandalizi ya kupeleka Mahakama Kuu, ndio maana ya kifungu hiki.
Okay. Yes.
Sasa sijajua sieleweki wapi. Mimi naenda kwa ajili ya sheria inavyosema.
Okay.